Karibu kwa Mama Esther hapa ndani, uangalie jinsi anavyoishi hapa ndani. Ni sehemu ambayo yenyewe inakuambia tu hali jinsi ilivyo, hali jinsi ilivyo, njoo tu uone.
Atizo. Moja moja tu toka ndio ndio naona unaenda wapi?
Yes, ukiangalia hawa ni wajukuu wake hawa ambao binti wake ambaye ni mraibu wa dawa za kulevya tayari aliwazaa hawa na akakuja akaweka kwa huyu mama. Kwa hivyo ni mama ambaye ako na mzigo wa kwake tu, yani mzigo ambao anahitaji msaada wetu sana sana. Kama msikilizaji ambao unanisikia siku ya leo, anahitaji msaada sana. Kwa hivyo pale popote ulipo, tunaomba ya kwamba ukaweze kumfikia mama ili uweze kumsaidia. Ona wajukuu wake jinsi walivyo.
Akataka sina pesa ya kulipia.
Ukiangalia sehemu ambayo lishe yao kila siku, njoo ukaone.
Napiga na kuni. Napiga na kuni.
Hiki ndio chakula ambacho kiko chao cha kila siku ambacho wanakifanya sasa. Kwa leo amepika pale ambao tunaita kwa lugha nyingine githeri, ambao tayari iko kwa jiko, na hii githeri ni ya ile ambayo inahusika na hawa watu wote. Ukiangalia nyumba kula naishi,
Hii nyumba imechomeka mara mbili. Sasa hii ni kusaidiwa na watu, tunasaidiana na watu.
huku ndio nyumbani kwake mama.
Eh.
Ukiangalia jinsi anavyoishi, hivi ndivyo anaishi mama.
Na watoto.
Ukiangalia jinsi anavyoishi mama, hapa ndio kulala kwake, ndio kila kitu chake unavyoona hapa, ndio sitting room, ndio bedroom yake. Ukiangalia vile ilivyokaa hapa, ndio kila kitu chake. Ni ajuza mmoja ambaye anapitia hali ngumu sana kuweza kulisha wajukuu wake ambao ameachiwa na watoto wake ambao wako hapa, wajukuu watatu, na hana kazi ama hana pahali popote pa kutegemea. Kwa hivyo hakikisha kwamba pale popote ulipo, tunaomba uweze kuwasiliana nasi kama kuna vile unaweza kusaidia, ili tuweze kusaidia huyo mama. Hiki ndio kitanda ambacho anakilalia.
Na watoto wangu.
Ukiangalia na watoto wote watatu hawa wajukuu wake wanne, watoto wote wanne wanalala hapa.
Wanne, wanne.
Ukiangalia zile ndio sanduku zake za kuweka nguo.
Ngine.
Kisha hii ndio area ambayo hapa ndio jikoni kwake.
Jikoni.
Ukiangalia mazingira ya jikoni jinsi yanavyokaa, kuna jikoni kwake ana yes, na huku ndiko sehemu ya kwenda haja.
Napiga na kuni, napiga na kuni. Hii ndio choo. Choo, choo. Kujeni kabisa muone choo. Choo ni hapo. Hapo choo iko chini.
Yes, hii ndio sehemu ya kwenda haja pale ambapo pajajificha, na ukiangalia kuna ghorofa iko pale, watu wanakuona ukiwa kule juu.
Hapo na watoto wangu.
Sasa hapa ndiko sehemu ambayo mama anaenda haja hapa.
Na watoto.
Sasa inabidi ya kwamba angojee mpaka giza liweze kuingia ndiko aweze kwenda haja, maana hawezi kwenda hapa ukiwa watu tayari kule juu wanamuona. Kwa hivyo pale popote ulipo muhisani ambao unasikiza mahali hapa, hakikisha kwamba umeweza kuwasiliana nasi ili tuweze kusaidia huyu mama Esther Wambui wa Esther Wanjiku Wanjiru.
Esther Wanjiru.
Yes. Tunaomba kwamba uweze kuwasiliana nasi kwa B Media FM. Kuna hapo kwa page kuna namba ambayo iko hapo, hakikisha kwamba umewasiliana nasi ili tuweze kujua jinsi tunaweza kumsaidia huyo mama hapa aweze kupata msaada na aweze kubadilishiwa maisha jinsi anavyoishi saa hizi.
Hii nyumba ilikuwa imechomeka.
Niite Alex E Amani nikiripotia nikiwa hapa kijiji cha Jua Kali ndani ya Maroroi area.
Jua kali Marurui. Hii nyumba ilichomeka, ni watu walitusaidia.